Shule nyingi haziko tayari kupokea idadi kamili ya wanafunzi wao, haswa chini ya mpangilio wa kuzingatia kanuni za afya kuzuia maambukizi ya corona. Hili ni dhahiri kwani katika baadhi ya shule mambo bado yamesalia kama yalivyokuwa kabla ya ugonjwa wa corona. Kadzo Gunga amekuwa katika shule ya msingi ya Mwiki hapa Nairobi na ameandaa taarifa ifuatayo.
Kimya kimetanda katika shule ya msingi ya Mwiki. Hamna shughuli zozote za matayarisho zinazoendelea. Juma moja kutoka sasa, wanafunzi wanatarajiwa shuleni. Changamoto za miundo msingi ni dhahiri hapa, haswa msimu huu wa corona.
Tarehe 4 tutakuwa na more than 3/4 of the population in the school compound. Ile itakuwa ngumu ni kuwagawanyisha kwa madarasa na vile watakaa hapa nje.
Kutakuwa kizungumkuti kweli, na kwa vile hatuna ongezeko la madarasa, yapo yale yale tu 41 na wanafunzi ni wale wale tu, na hisia zangu zinaniambia kwamba huenda tukawa na wanafunzi zaidi.
Shule ya msingi ya Mwiki ina jumla ya wanafunzi 3551, madarasa yote yakiwa 41 pekee. Kabla ya janga la corona kutangazwa humu nchini, hivi ndio wanafunzi wangekaa darasani watatu kwa dawati moja na haja ingepita. Ila ni vipi kanuni za COVID-19 zilizotolewa na Wizara ya Afya zitafanikishwa hapa?
Kwa darasa ile ya kawaida imejengwa ya watoto 50 Kenyan standard, but tunaiweka watoto 120. So hapo social distance itaingia haji.
Labda tufikirie mengine kwamba dawati moja liwe na wanafunzi wawili, ilimradi tumepima kutoka mdomo mmoja hadi mdomo ule mwingine ni mita 1, ili tuweze kutathmini hali ya vile virusi ambavyo vinaweza kusambaa.
Shule zilipofunguliwa mwezi Septemba kwa wanafunzi wa darasa la 8 na gredi ya 4 kwa shule za msingi, madarasa yote 41 katika shule hii yalitumika. Lakini sasa usimamizi wa shule hii inajikuna vichwa zaidi.
17 or 20 pupils in a class in our school tarehe 4 haitawezekana na haiwezekani.
Na sisi wenyewe tu ndio tukae chini kama walimu, tuzungumze, tuelewane, tuambiane basi darasa hili tutaweka watoto kiasi hiki. Mradi halafu tuambie Mungu aweze kuweka kwa mlango virusi vio viko mbali.
Kizungumkuti katika shule ya msingi ya Mwiki itakuwa kuwapanga wanafunzi kulingana na kanuni za COVID-19, na hii huenda ikawa taswira katika baadhi ya shule za umma kote nchini ikilinganishwa na miundo msingi walionayo. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, katika shule ya msingi ya Mwiki, kaunti ya Kiambu.